Kuna ukweli mmoja ambao naona nchi za Ulaya Magharibi, nchi za Ulaya Mashariki, nchi wanachama wa NATO pamoja na mataifa yote ambayo kwa kiwango fulani yameingia katika mgogoro na Urusi yanashindwa kukizungumza. Yaani wanashindwa kuzungumza ukweli wa kile ambacho kipo na badala yake wamebaki tu kutoa vitisho vya hapa na pale kwamba wanaweza wakaishambulia Urusi, wanaweza wakaipiga namna ambavyo wanaweza. Yaani zimekuwa ni vitisho vya hapa na pale kila uchao kwa ajili ya kumtishia rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Sasa mimi leo nimeamua tuzungumze hapa na tuzungumze tu katika uhalisia wenyewe kwamba jambo hili kama halitazungumzwa basi dunia itakuwa kuna namna inataka kupotosha historia au inataka isiweke rekodi sawa wakati tukiendelea katika migogoro mbalimbali hii ambayo inaendelea. Lakini hii inapewa nguvu kabisa na PMP Company Limited, mabingwa wa kujenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai. Kwa wale ambao mnahitaji huduma ya kujenga choo cha kisasa ambacho hakijai, kama unamiliki shule unataka kujenga choo kwenye shule, msikiti, kanisa au mtu binafsi, una apartments zako zinajaa kwa sababu ya wingi wa watu, umechoka kuita gari ya kunyonya uchafu mara nyingi, basi PMP Company Limited wamekuja na mfumo ambao wanakutengenezea choo cha kisasa ambacho hakijai kabisa kabisa, unaepuka adha ya kuita gari ya kunyonya uchafu. Lakini pia PMP Company Limited imekuja na huduma bora sana, huduma kwa wale ambao mnahitaji kuchimba visima vya maji, visima virefu vya maji, unahitaji wapime kama eneo lako lina maji, eneo lako ni salama kwa ajili ya kuchimba kisima, basi nao PMP Company Limited wanaifanya hiyo kazi, wanafanya survey na baada ya hapo wanafanya uchimbaji wa visima virefu. Wapigie simu sasa hivi 0768 64 32 43 na wanafanya kazi nchi nzima. Wale ambao wameshapokea huduma za PMP Company Limited wamekuwa ni watu wazuri wa kutoa ushuhuda wa kazi kubwa ambayo inafanywa na PMP. Sasa nimezungumza hapa NATO, yani kuna jambo ambalo halizungumzwi na mimi nimeona tulizungumze leo. NATO wanapaswa kufikiri mara mbili kabla ya kufikiri kuhatarisha uhusiano wao na Urusi au kufikiria kuishambulia Urusi. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye historia ya usalama wa dunia mara nyingi tumeona kumekuwa kukitokea maneno makali sana ambayo yanatangulia mbele kuliko uhalisia wa kijeshi. Na maneno haya yamekuwa yakiitwa vita baridi. Yaani unakuta labda Marekani anakuambia nitakupiga Mrusi, au Mfaransa, sijui nani nani anakuambia nitakupiga, tutafanya hivi na hivi. Hiyo inaitwa ni vita baridi. Sasa wanasiasa wa magharibi wamekuwa wakipaza sauti kwa kiwango kikubwa sana na wamekuwa wakitoa vitisho vikali dhidi ya taifa la Urusi, kana kwamba umoja wa NATO unaweza kulipiga taifa la Urusi ambalo lina silaha za kisasa haraka iwezekanavyo. Sasa of course ndio ni maneno ambayo wanazungumza, na unasikia kwamba mtu anapozungumza jambo kuna mambo mawili, jambo lile kulibeba na kulifanyia kazi au kulibeba na kulichunguza. Lakini mimi katika mtazamo wangu na kwa namna ambavyo tumefuatilia masuala ya geopolitics, kuna kitu ambacho ninakiona hakiko sawa. Na kama vitisho hivi vya magharibi vitaendelea, yani wataendelea kutoa vitisho vya namna hii, wanaweza wakashtukia Urusi ikawafanyia tukio ambalo hawajawahi kufikiria. Yani nyuma ya pazia na ndani ya ofisi za kupanga mikakati, wakuu wa jeshi la NATO wanafahamu ukweli ambao ni mchungu. Yani nchi za NATO sana sana wale viongozi ambao ndio wamekuwa wakijitokeza, wanazungumza, wanaongea hili na lile, wanaufahamu ukweli mchungu kwamba wao hawajajiandaa vya kutosha kwa ajili ya kupambana moja kwa moja na taifa la Urusi. Na hili ndilo jambo ambalo ninasema halizungumzwi, yani ni jambo fulani hivi ambalo limechukuliwa poa, yani watu ni kama wamelipuuza. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivyo kwa sababu ndogo moja. Kwanza, tukitazama kwenye eneo la uzalishaji wa silaha za kijeshi kati ya Urusi pamoja na NATO, tunakumbuka katibu mkuu wa NATO Mark Rutte aliwaambia wabunge wa Ulaya Januari mwaka 2025 ukweli ambao ukweli huo uliwakasirisha sana baadhi ya watu. Alisema hivi: kile ambacho Urusi inazalisha ndani ya miezi mitatu ndicho kinacholingana na uzalishaji wote wa NATO kuanzia Marekani hadi Ankara kwa mwaka mzima mzima.
Hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na katibu mkuu wa NATO kwamba kile ambacho kinazalishwa na Urusi ndani ya miezi mitatu, yani wanachozalisha Urusi ndani ya miezi mitatu, zile nchi wanachama wa NATO ukianzia Marekani yenyewe wanakizalisha ndani ya mwaka mmoja. Hii ilikuwa inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Urusi wamejenga mifumo thabiti hasa kwenye viwanda vya kijeshi ambako wanaweza kuzalisha kwa kasi silaha pamoja na risasi hata wakati uchumi wake ukiwa unakabiliwa na vikwazo. Sawa? Lakini jambo jingine ni kwamba NATO licha ya kuwa na nchi tajiri, teknolojia za kisasa, lakini wamekuwa wakikabiliwa na ukiritimba wa kibepari, taratibu ndefu za manunuzi, kutegemea viwanda vilivyo mbali na eneo la mapambano, kama ambavyo unaona, yani ili uweze kufanya biashara ya silaha hasa ukiwa mwanachama wa NATO, ni Marekani ndio ambaye anafanya maamuzi kwamba hizo silaha utazipata wapi na utazipata kwa masharti gani. Na Urusi katika kuwaonesha watu wa NATO kwamba wao ni ukweli usiopingika wamefanya maandalizi mazuri, walituletea lile kombora moja la Oreshnik ambalo ni kombora lenye kasi ya hypersonic na ni kombora ambalo halizuiriki. Hili ni kombora ambalo lina kasi mara 10 zaidi ya kasi ile ya sauti ambayo unaisikia, kwa maana ya hypersonic medium range ballistic missile, ambalo lenyewe sasa hilo limeenda likabadili kabisa mfumo wa hesabu za ulinzi za nchi za magharibi, mfumo wa hesabu za kijeshi za nchi za magharibi, na lina uwezo wa kupenya ngome za ulinzi wa anga za NATO. Sawa? Kwa sababu mfano kombora hili la Oreshnik la Urusi likirushwa kutoka Urusi, makao makuu ya NATO yaliyopo pale Brussels linaweza likafika ndani ya dakika 17. Yaani ndani ya dakika 17 hilo kombora litakuwa limeshachakaza kabisa makao makuu ya NATO yote. Lakini ukiangalia kile kituo cha anga cha Ramstein ambacho kipo kule Ujerumani, Urusi wakituma hilo kombora la Oreshnik linaweza likafika ndani ya dakika 15. Lakini ukiangalia kile kituo cha jeshi cha kule Poland kinafahamika kama Redzikowo, wanaweza wakafanya mashambulizi ndani ya dakika 11 tu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna jambo fulani ambalo ni kama mataifa mbalimbali hayazungumzi. Na mtakumbuka Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema hili kombora la Oreshnik limekuja ni kama mbadala wa kombora la nyuklia. Wakasema ni wao itafikia time watakuwa hawana haja ya kutumia kombora la nyuklia, bali wanaweza kutumia hiyo Oreshnik. Kwa hiyo ukiona mpangilio huu ambao nimekuambia, kuipiga makao makuu ya NATO ndani ya dakika 17, kituo cha anga cha Marekani ndani ya dakika 15, sijui kituo cha kijeshi cha Poland ndani ya dakika 11, unaona kabisa Urusi inaonesha kuwa katika vita vya sasa masafa hayana maana kubwa kama kasi pamoja na teknolojia, na ndio maana waliamua kuja na silaha za namna hiyo. Lakini atazama, Urusi pia wameweka makombora yale ya Iskander katika mkoa wa Kaliningrad, na mkoa huu ifahamike upo katikati ya Ulaya ya kati. Kutoka hapo makombora yanaweza kufika maeneo kama Lithuania, yanaweza kufika Ujerumani, yanaweza kufika Poland ndani ya dakika chache. Hii inaleta changamoto sana kwa viongozi wa NATO na hasa zile nchi ambazo ziko katika yani ni nchi ambazo zipo karibu na Urusi au zipo karibu na mstari wa mbele ambao uko ndani ya anga yao. Na ndio maana umeona juzi Urusi wameigusa kidogo tu hiyo Poland, na wameigusa kwa droni ambazo zenyewe zinasafiri tu kawaida. Lakini kuweka vikosi vyao vyenye uwezo wa nyuklia nchini Belarus. Mnakumbuka Urusi waliweka vikosi vyao ambao pamoja na kuweka vikosi, lakini pia waliweka zile military base ambazo zina silaha za nyuklia pale Belarus. Na hii inaiweka mataifa kama ya Poland, lakini yale mataifa madogo ya Baltic kama vile Lithuania, Latvia na Estonia katika eneo la hatari ya moja kwa moja. Simuona juzi Urusi wameitandika ile Estonia. Malalamiko yamekuwa ni mengi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Warusi waliamua kusogeza silaha zao katika maeneo ambayo yapo karibu sana na Mashariki ya Kati, lakini pia maeneo ambayo yapo karibu na nchi wanachama wa NATO. Kwa hiyo kama NATO wataendelea kuwaaminisha wananchi wao kwamba ni kweli wana uwezo wa kuipiga Urusi, ni lazima wazungumze ukweli. Na uzuri good enough ni kwamba mmeona alichokizungumza Bwana Mark Rutte. Lakini tufahamu Urusi wana silaha ambayo haiwezi kuzuiliwa na mfumo wowote ule duniani. Yaani hakuna mfumo ambao unaweza ukazuia hypersonic za Urusi. Mifumo ya sasa ya ulinzi wa anga ya magharibi bado iko nyuma ya teknolojia za Urusi. Mfano lile kombora ambalo la Urusi ambalo linafahamika kama Zircon.
ambalo linaweza kusafiri umbali wa kilomita 1000 kwa kasi kubwa sana, na linaweza likalenga umbali shabaha umbali wa kilomita 500 ndani ya dakika 5. Yaani umbali wa kilomita 500 Warusi wanaweza wakapiga ndani ya dakika 5. Can you imagine? Umbali wa kilomita 500 ni sehemu, yani ni sehemu ndefu, yani ni sehemu ndefu sana. Lakini wanaweza kaipiga ndani ya dakika 5. Lakini ukitazama katika eneo jingine, Urusi wao walikuja na kitu kinaitwa Avangard Glide Vehicles, ambazo hizi zinarushwa kupitia makombora ya bara kwa bara, yale mnaita ma intercontinental ballistic missile, ambayo yanaweza kusafiri umbali mrefu sana. Hii ni sawa na kufika kwa kasi ya zaidi ya kilomita 3400 kwa lisali moja, likiwa limebeba silaha za nyuklia ambazo zina uwezo wa kuharibu miji mikubwa ndani ya dakika 30 tu. Hiyo ndiyo Urusi ambayo nchi za kimagharibi zinajaribu kutengeneza mazingira ya kutaka kuidogosha, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba kama historia haitatunzwa vizuri, basi ni kweli hawa jamaa wanaweza wakatoa hivyo vitisho. Lakini tazama, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Urusi yenyewe mpaka sasa hivi niliwaambia inamiliki vile vichwa vya nyuklia 5580. 1710 tayari viko ready kwa ajili ya matumizi. 2670 hivyo vimehifadhiwa. 1200 vimeondolewa kwenye matumizi ya moja kwa moja. Can you imagine? Yani si jambo la kawaida. Yani ni watu ambao wamejiandaa vizuri sana. Lakini mtakumbuka Putin amekuwa akisisitiza mara kadhaa kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi za magharibi haina ufanisi halisi. Baada ya Urusi kufanya ile jaribio la Oreshnik mnamo Novemba 2024, alizungumza akasema hivi: Ulaya ijaribu kudaka Oreshnik, ijaribu kuizuia Oreshnik na mifumo yao bora kabisa, ndipo tutakapojua nani anayeongoza katika eneo zima la teknolojia kwenye karne ya 21. Sio maneno yangu haya. Haya ni maneno ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambayo aliyazungumza mwezi Disemba mwaka 2024 kwamba pamoja na kwamba Marekani wanasema wao wana ulinzi wa anga ambao unatumia gharama kubwa kuliko ulinzi wowote ule duniani, lakini bado hawawezi hata kidogo kufikia kuzuia makombora ya Urusi kama ambavyo walijaribu hiyo hypersonic, hiyo Oreshnik. Lakini mwezi Septemba mwaka huu tunapozungumza Septemba, Putin amesema hivi: uthabiti wa kimkakati unazidi kudorora kadri magharibi inavyolazimisha kujipata ubora wa jeshi. Yaani anasema ule ubora wa nchi za magharibi unazidi kufifishwa kadri ambavyo wanajidai kwamba wanaweza wakazuia makombora ya Urusi. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba Warusi wamegundua kwamba nchi za kimagharibi pamoja na NATO zimekuwa kweli zikijidai kwamba zinaweza zikafanya hili na lile, zikafanya hapa na pale, lakini Warusi wao wamekuja na vitu vingine ambavyo ni hatari zaidi, ambavyo vinaweza vikawafanya wajutie maamuzi ambayo wanayafanya. Kwa hiyo ndio maana nikasema kabla nchi za NATO hazijafikiria kuhusiana na kukabiliana na Urusi moja kwa moja katika eneo hilo, ni lazima waende mbali zaidi. Yani ni lazima waende mbali zaidi ya kutoa matamko ya vitisho. Yani kama alivyozungumza Mark Rutte, yani lazima wazungumze ukweli na uhalisia wenyewe kwamba je, ikitokea la kutokea sasa hivi, nchi za magharibi zina uwezo wa kuzuia mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi? Kama zina uwezo wa kuzuia, it's fine. It's fine. Kwa sababu mfano Urusi tumeona mwaka 2024 walikuja na mfumo mmoja unafahamika kama S-400 na zile Pantsir, ambapo hiyo mifumo jeshi la anga la Ukraine, jeshi la ulinzi la Ukraine walitumia zile ATACMS kulenga kituo cha Urusi cha kule Bryansk, lakini kwa kutumia hizo S-400 na Pantsir, Urusi walifanikiwa kuzuia makombora matano yalizima ATACMS hizo, lakini moja liliharibika kabisa kabisa bila kufikia katika lengo lao. Kwa hiyo ukitazama kwa mfano hiyo Pantsir, yani ni silaha ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kulinda vituo vidogo vya miji dhidi ya makombora. Yani ni kakitu kadogo sana. Ukitazama hiyo S-400 Triumph ni mfumo ambao yani ni mfumo ambao kwa sasa hivi ndio hatari zaidi, unaogopwa mpaka na Marekani. Marekani wenyewe ni wanaogopa kupita maelezo. Kwa hiyo ni watu ambao si tu tunazungumza kwa sababu tumekuwa wanazi wa Russia, lakini tunazungumza by fact, tuna fact check kwamba Je, ikitokea ni kweli wameamua waseme sasa tumeamua tuzifungulie, nchi za magharibi zina uwezo wa kukabiliana? Sishangai kauli ambayo ilizungumzwa na Donald Trump juzi, akasema fine, ndio tuna silaha, lakini uwezekano wa kupigana na Mrusi ni mdogo sana. Akasema we are not ready to fight Russia, we are not prepared to fight Russia. Ni maneno ambayo aliyazungumza bwana Donald Trump, speaking kutoka kwenye nafsi yake, ndani ya moyo wake kabisa, anazungumza kwamba then we want to fight with Russia but we are not yet prepared to fight Russia. Sasa huyo ni Marekani ambaye ndo anatarajiwa kuongoza mataifa ya NATO kwa ajili ya kupambana na huyo Mrusi. Na ndio maana sasa hivi kama mtakuwa mmefuatilia vizuri sana ndugu wana geopolitics, mtakuwa mmeona kwamba sasa hivi ngoma inahamishiwa upande wa Mashariki ya Kati. Yaani kule sasa hivi ndiko kulikosogezwa, yani ndiko nguvu zao zote zinasogezwa huko, lakini na kwenyewe huko nako nina wasiwasi mkubwa sana kwamba kuna danganya toto inakuja wakati wao wakiwa wanaendelea kufanya maandalizi, wakati yani dunia iwe aware na kutazama kinachoendelea Mashariki ya Kati, wakati wao huku wakiendelea kutengeneza mipango yao ambayo inaweza kuja kui surprise Russia kama watakuwa hawapo makini. Wao waachane na hizo habari za kufuatilia Ulaya Mashariki ya Kati na wasimame wao na eneo lao ambalo walianza nao tokea mwaka 2022. Huu ndio ukweli ambao hauzungumzwi na media yoyote ile duniani, hauzungumzwi na nchi za Ulaya, hauzungumzwi. Yani aliyefanikiwa kuzungumza ni Mark Rutte peke yake. Huwezi ona media za magharibi zinazungumza, nobody ambaye anazungumza kuhusiana na hili jambo, lakini huu ndio ukweli wenyewe na dunia tuliyokuwa nayo as by now.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.